Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa marhaban bikum, wapendwa watazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale mnapotutazama. Nikukaribishe tena katika nasaha hizi za Ramadhan. Jina langu ni Nafisa Shamis na kuomba tuwe pamoja. Ndugu yangu wa Kiislamu, yaqulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika ya daku ina baraka ndani yake. Laqad hatha nabii sallallahu alayhi wasallam ala tanawuli wajabati sahur. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza na anatutaka tuwe tunakula chakula cha daku, lama fihi min baraka wa khair wa sihatun lijismi linsan, kwa sababu ndani yake kuna baraka na kheri na siha katika mwili wa mwanadamu. Wa min barakati suhur, na katika baraka ambazo tunazipata ndani ya hii kula daku, kwanza ittibau sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunapata sunna ya kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumeambiwa ndio kigezo chetu, ndio ambaye tunatakiwa tufate vitendo vyake, tufate kauli zake. Hivyo yeye ametutaka na anatuhimiza tuwe tunakula daku. Basi yoyote ambaye atakula daku na katika daku yake akanuia kwamba mimi namfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, nafuata suna yake, basi itakuwa daku yake ni ibada. Na pia katika baraka na faida ambazo zinapatikana katika daku, yukhaffifu ash-shu'ur bit-ta'ab wal-kasal tiwala saati an-nahar. Unapokula daku basi inakupunguzia yale machofu, inapunguza ile mtu kujihisi mchofu, kujihisi na uvivu, inakufanya uwe na nashati, inakupa siha na inakupa nguvu katika mwili muda wote ambao utakuwa umefunga. Daku inasaidia pia kuhifadhi kile kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa. Unapokula daku vile ambavyo inatakiwa, chakula ambacho kinatakiwa, basi inakusaidia kuhifadhi ile sukari muda wote utakapokuwa umefunga. Na pia inasaidia kupunguza ama kuondosha njaa, kujihisi njaa na kiu. Ukiwa umekula daku vizuri, umekula vyakula ambavyo vinatakiwa, basi sio kirahisi kuhisi njaa ama kuhisi kiu ama kuhisi kuchoka. Ndugu zangu wa Kiislamu, kutokana na faida zote hizi, ndio maana tukaambiwa man arada an yasum falyatasahhar bishay, mtu yoyote ambaye anataka kufunga, ametia nia siku ya pili afunge, basi ni vizuri akala daku. Fabaadhu nnas yadhunnuna anna wajabatu sahur wajabatun adiya, watu wengi wanadhani kwamba daku, chakula cha daku ni chakula tu cha kawaida, na ndio wengi unakuta hawahtamu, hawajali sana, wengine hawali, wengine wanakula tu chakula chochote, wengine yani wanakula muda wowote. Sio lazima, sio wajibu, lakini ni sunna na inapendezewa kula. Fakhubarau taghdhiya, madokta na watu wenye khibra za mambo haya wanatusihi kabla ya kufunga mtu ale daku, na kuna vyakula maalumu wanatunasihi tuwe tunakula, mfano matunda, matikiti, vitango, ndizi, maziwa. Vitu kama hivi vinakuwa vinasaidia mtu muda mrefu anakuwa hajihisi njaa. Wa ni'ma sahurul mu'min at-tamr, na daku bora ya muumini ni tende, na ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu daku yake kubwa ilikuwa ni tende na maziwa, na ndio sisi tunatakiwa tumfuate kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madokta pia wanatukataza ama wanatunasihi tuache kula vyakula vya chumvi, vyakula ambavyo vina chumvi nyingi, vyakula ambavyo vina magesi, vinywaji vya gesi, makoka, mapepsi, wanatunasihi tuviache katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Na pia wanatukataza ama wanatunasihi tuache kula vyakula vyenye chumvi nyingi, masamaki, nyama, vyakula kama hivi kwa daku sio nzuri, kwa sababu unapokula chumvi lazima utajihisi kiu. Na pia tunanasihiwa kuchelewesha kula daku.
Katika suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuchelewa kula daku, kama anavyotuambia, ma zalat ummati bikhairin ma ajjalu al-iftar wa akharu sahur. Hii ndio inavyotakiwa, kuchelewesha kula daku. Na pia walikuwa akifanya hivyo hivyo masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku moja Anas bin Malik alikuwa anaulizwa, ni muda gani hasa mzuri wa kula daku, ama daku yenu hasa mnakula muda gani? Akasema baina ya daku na adhana ya alfajiri 50 aya, ni muda wa kusoma aya 50. Huu ndio muda mzuri wa kula daku. Na unapokula daku kwa wakati ambao kama huu, unapata kuipata swala ya alfajiri, kwa sababu ukimaliza kula daku ukatia udhu ukaanza kusoma Qur'ani, bila shaka utapata kuswali swala ya alfajiri. Lakini ukila daku saa 5, 6, 7, lazima utataka kulala, na ukilala unaweza ukapitikiwa na usingizi. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini kuifuata suna hii ambayo watu wengi wanakuwa wanaipuuza. Tuifuate suna hii ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, ziko faida nyingi za kula daku, lakini kwa leo tuishie hapa. Lakini kwa faida zaidi endelea kuifuatilia Al Fatah TV Online ili ufanikiwe katika maisha yako. Ulikuwa nami Nafisa Shamis na kutakia Ramadhan Karim wa kullu amin wa antum bikhair.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.